Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, anakuletea tumekutana kwa mapazoni matendo kwa mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Baba Levo pamoja na Diamond Platnumz. Baba Levo na Diamond washakuwa washikaji, washakuwa mtu na kakake, ni ndugu hawa, marafiki ambao wanapendana kweli kweli. Sasa Baba Levo bana alikuwa kwenye show huko Tanga. Alikuwa na Mbosso Khan wakikinukisha kule Tanga, na kitendo ambacho Baba Levo ameweza kukifanya kule kwenye ile show au vibe ambalo watu waweza kumpokea imepelekea mpaka Diamond kuja kufunguka mazito kweli kweli kwenda kwa Baba Levo. Amemshauri mambo mengi sana Baba Levo. Tukiachana na mambo mengine ya uchawa, pia ni msanii mzuri sana, ni msanii ambaye ana magoma. Watu wengi tumemfahamu Baba Levo kwenye mziki, lakini watu naweza kusema ni wachache, kwa sababu walio wengi wamemfahamu Baba Levo yule muongeaji tu wa Instagram, mtu wa matani, mtu wa jokes, vitu kama hivyo. Lakini watu ambao tunafuatilia mziki kitambo sana, Baba Levo tumemfahamu miaka ya TMK, wanaume halisi, kitambo sana. Kwa hiyo Baba Levo ni msanii mzuri, na hapa kwa kudhihirisha kwamba ni msanii mzuri ameweza kutembea na kijiji chake huko Tanga alipokuwa na Mbosso kwenye show. Tuangalie kwanza video ambayo ameweza kupost Baba Levo, alafu tuone pia Diamond alichomshauri Baba Levo baada ya kuwa ameposti hiyo video kwenye page yake ya Instagram. Baba Levo akaja mwambia kwamba baba, akamwita Diamond, baba Diamond, njoo uone chawa wako naondoka na kijiji huku Korogwe Tanga. Baba, baba Diamond Platnumz, njoo uone chawa wako naondoka na kijiji huku Korogwe Tanga. Nakimbia na kijiji huku Korogwe Tanga. Kwa hiyo Baba Levo anamwamini Diamond kwamba da, kweli sasa hivi nimeshakuwa mkubwa, watu wanapata vibe kuliko maelezo, wanafurahia mimi kupanda jukwani, wanaimba na mimi. Kwa hiyo anamuita Diamond, baba njoo ushuhudie kijana wako anavyopiga mwingi kweli kweli. Diamond akaja kumwambia Baba Levo, akamnyoshea mikono kwanza, akaanza kumnyoshea mikono kwamba anakubali sana kitu ambacho nakifanya. Alafu akasema kwamba achia mashine ile kabla sijaanza kufurumua mawe, na kuomba Baba Levo uachie mashine ile nyingine kabla sijaanza kufurumua mawe. Unaifuga sana ile mambo, unaifuga sana. Wasafi Festival mwezi wa 9 inaanza. Wasafi Festival mwezi wa 9 inaanza. Tumebakiwa miezi miwili tu. Fumua baba, achie hicho kitu twende mjini. Kwa hiyo anamwambia kwamba inaonekana Baba Levo ana mashine ndani ambayo imetulia, lakini hataki kuiachia. Diamond anamwambia kwamba Wasafi Festival tayari inaenda kuanza mwezi wa 9. Asiku tukiwa ni mwezi wa 7, bado miezi kama miwili tu, mwezi wa 3 basi watakuwa wanakimbiza Wasafi Festival wakizunguka kila mahali, kila kona katika mikoa ya Tanzania wakinukisha show ya kibabe. Kwa anamwambia kwamba naomba uachie hiyo chuma sasa mzee, twende mjini. Kwa kwamba achia goma Simba, Diamond anakuambia Baba Levo inabidi achie kwanza, halafu baadaye na yeye pia ndo aje achie madude yake. Wanamwambia Baba Levo achia ngoma hilo ambayo umeambiwa na Diamond. Kwa kwamba Diamond sinije nipige picha kama ile ya Esma, cheko la mahaba ndindindi. Wasema kwa kuwa ushasema basi naachia. Wasema kwamba Baba Levo ameambiwa na Diamond achie ngoma. Baba Levo akasema kwamba naachia baba, amen. Naachia kabisa. Mimi nasema wewe ndo kila kitu kwangu, ukiniambia nafanya. Wasema kaka mkubwa, wasikose watu wa gospel hata wawili kwenye Wasafi Festival please, kwa kubalance watu, asante. Nadhani utakuwa umenielewa. Wasema kwamba Diamond anafumua goma Jmosi hii. Wasema kwamba Simba Korogwe wamekukosea nini? Kwani maana da hujawahi kukanyaga hata siku moja, wala kupataja wala kupeleka wasanii wako huko. Yaani katika sehemu watu wanakutamani kwa hamu na wanakusubiria kwa hamu kama shilingi ya mkoloni, basi ni huko watu wa Korogwe wanakupenda sana. Diamond jitahidi basi uje huku kwa dada yetu Jokate Mwegelo yupo huku, njoo uachie show moja kabambe, watu tutaenjoy sana. Wasema Harmonize, Marioo, Rayvanny, Kusa, Jay Melody, Alikiba, Slay, Mavokali, Mbosso, Jux na Barnaba wajipange. Diamond is coming to destroy you guys. Anakuja kuharibu sana. Wasa kwamba jamaa ana mikwala mingi da, mbona kama una dalili ya ushoga. Wasa kwamba Diamond ni habari nyingine, anakuja kufumua vitu. Wasanii wote ambao mna nyimbo zenu store, basi mkae pembeni. Kwa sababu mimi ni shabiki yako sana, ila shida yako wewe ni mwongo sana siku hizi, sio kama zamani Diamond. Yaani unaongea sana lakini vitendo ni kidogo. Kama kweli una mziki achia goma. Wasema kwamba hamna kitu, acheni uongo, eti tunafumua mawe. Tulieni, Harmonize aendelee kuwanyosha. Yeye mwamba siku hizi haongei sana, yani anafanya vitendo tu Harmonize. Nyie mnaongea mno. Wasema nimecheka sana ile siku unakuja Jangwani, maana ulikuwa Kibati ndi bahati nzuri sikuwepo TZ, ni kuone live ningecheka kwelikweli. Wasema kwamba hawana pesa, viingilio vya 100,000, 50,000, 30,000, 20,000 hawezi kutoa wote hao. Diamond siku hizi show yake kupanda jukwani inatakiwa alipwe milioni 230. Sijui mko hapo. Miziki yenu ni ya kawaida sana, tumeshawachoka nyie, wala hamna chochote cha kusema kwamba mna ubunifu mpya. Nyimbo ni za ovyo, nyimbo ni zile zile siku zote. Nimeangalia show yako ya Wasafi TV, show nzima badala ya kuimba umeishia kuwasifia Mbosso na Mondi. Wasa kwamba kuvaa kiatu cha mtu ni kazi sana, good job. Wasa kwamba kidogo spika zitoboke. Wasa kwamba Baba Levo biba beef Bilevo ba fundi majumba. Wasema nimecheka hata sijui nacheka nini. Njaa hii. Hongera sana Baba Levo kwa kujenga na kupambana na njaa yako. Umetisha sana Baba Levo, Korogwe tumekupokea vyema. Vibe la Mwenge ulifanya liwe la joto kwelikweli. Wasa kwamba Baba Levo na wewe ni mcheshi, ngoma moja tu pumzi imekata. Je, ungeambiwa uimbe albamu nzima asingezimia jukwani? Fanya mazoezi Baba Levo, acha kukaa kizembe kizembe, maana utakuja ufie jukwani. Mpuuzi wewe, tunakushauri sisi mashabiki zako tunakupenda. Jitahidi kufanya mazoezi uweze kuwa na mwili wa kazi na sio mwili huu ambao upo nao kwa sasa. Wasambila babafu ni majumba. Baba Levo, ila umemfunika Mbosso kwa misauti na Mungu amekupa kujua kucheza, wewe ungetusumbua sana, ila uko vizuri sana, nguvu nyingi, akili kisoda. Wasi kwamba hongera sana mzee, unajituma kwelikweli, unapambana na njaa yako vizuri. Wana hizo ni baadhi ya comment za watu. Tuna maoni gani? Wewe umetoka hapo chini subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GS Online, basi nakuomba usahau kusubscribe, kuchekesha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada ya kutokea makingo unagusa mara moja, maana yake unakuwa umejihakikisha kabisa kutani on notification kila kupostia, unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa hizi ambazo sisi daily tunapita nazo kwa baadaye ndapo ja akibrace. See you once you see me.